Aise bwana, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Aise bwana, tumerudi tena leo na tupo katika kiwanja cha Kenvo, ambaye mimi ni mtangazaji wako wa kila siku ambaye ni Musa Bigambo, ambaye nimekuwa nikikuletea mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya kimichezo. Na hapa nipo katika Chuo Kikuu cha Dodoma nikifanya mahojiano na baadhi ya watu kuhusiana na masuala ya IDS competition ambayo inataka kufanyika sasa hivi katika kiwanja hiki cha Kenvo, ambapo wanakichapa baina ya IDS mwaka wa tatu na IDS mwaka wa kwanza. Kwa hivyo endelea kuwa na sisi katika kipindi chetu hiki cha michezo na utapata mambo mbalimbali kuhusiana na mchezo mzima, lakini pia ninaenda kukuletea matokeo yote ambayo yatatokea katika kipindi cha kwanza lakini mpaka kipindi cha pili. Na kocha wa timu ya IDS mwaka wa tatu aweze kutuambia majina yake matatu, yeye anaitwa nani, lakini pia wanategemea ushindi leo au ndio hivyo tena ni kichapo. Kaka, habari?
Salama kwema.
Safi kabisa, mambo yanasemaje?
Mambo safi tu.
Hongera bwana, naona timu yako ina kichapo hapo.
Ndio, tuko uwanjani. Tuko na mechi ya pili ya mzunguko wa ligi hii. Ndio mechi ya kwanza tumefanikiwa kupata ushindi, lakini tumekuja pia kufanya kila jitihada ili tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mechi hii ili kuendelea na hatua zinazofuata.
Unawaahidi nini wana IDS leo, utaondoka na ushindi au ndio tena utachezea kichapo?
Hapana, yani swala la kuahidi kwamba nitachezea kichapo, hilo kitu ni kigumu, ila japokuwa mpira una matokeo matatu, si ndio? Lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, tunafanya kila mbinu ili mradi timu iondoke na matokeo mazuri ambayo mashabiki watayafurahia. Ndio.
Kwa sasa unasema kwamba kikosi chako umekipanga vizuri kiasi kwamba ambapo leo utatoka na ushindi. Unawahakikishia vipi watazamaji wanaokusikiza katika chaneli ya Bigambo TV?
Ndio, kwa sasa mchezo unaendelea na tunaonekana sisi ndo tuna advantage ya kuwa tunamiliki mpira muda mrefu, tunacheza muda mwingi. Ndio, wachezaji wako wana uwezo wa kufanya kitu chochote kwa muda wowote. Kwa hiyo tutarajie mazuri baada ya mchezo.
Mheshimiwa, habari?
Salama kwema kabisa, ndio.
Kwema kabisa. Hongera na kuona.
Nashukuru sana kaka.
Naona umekuja leo kukishuhudia hapa mchakato ambao unakipiga hapa baina ya IDS mwaka wa tatu na IDS mwaka.
Ya binafsi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa hatua tuliyofikia, nahisi tumebakiza mechi moja kuelekea fainali. Haikuwa kazi nyepesi, lakini Mwenyezi Mungu amejalia tulipofikia sio pabaya, mashindano yanaendelea vizuri.
Unapenda kuambia watazamaji wa Bigambo TV wanapokusikiliza hapo kwamba leo nani ataibuka mshindi baina ya IDS mwaka wa tatu na IDS mwaka wa kwanza?
Binafsi mimi ni gavana ko sitakiwi kuwa sehemu yoyote ile ya ushindi, lakini naamini mashindano ni mazuri, timu zimejiandaa kwa yoyote yule ambaye atatumia ufundi zaidi na ufanisi zaidi ataibuka mshindi. Lakini pia kwa watazamaji wa Bigambo TV, tukasubscribe, tusupport, lakini michezo ni afya, michezo ni ajira, vipaji ni ajira, kwa hiyo tushiriki kwa wingi, lakini tusapotiane pia.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Majina yako matatu.
Kwa majina naitwa Elias Mikwabe. Kipekee kabisa ni wapongeze viongozi wa UDOSO, viongozi wa Umoja wa Wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma, hasa katika taasisi ya maendeleo ya jamii, kwa sababu wamekuwa ni chachu kwa vijana katika kuwapa motisha na kuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo tumejikita katika nyanja ya michezo. Nimeona vijana wengi wakiwa wanafanya vizuri na wengine wakiwa wanajiunga katika timu ya Chuo Kikuu cha Dodoma wanapokuwa wanaenda kuwakilisha huko nje ya nchi, lakini pia ndani ya nchi. Lakini kikubwa zaidi, michezo inaleta umoja, inaleta muunganiko na mshikamano. Na sisi kama vijana ni wajibu wetu kuendelea kushiriki katika michezo kwa sababu ni afya, lakini ni ajira pia. Kama unavyofahamu, wanafunzi wengi wa Chuo Kikuu cha Dodoma wamekuwa wakipata nafasi katika timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu, haswa kama Dodoma Jiji, lakini pia na kule Coastal Union. Taasisi ya maendeleo ya jamii ni taasisi muhimu sana katika nyanja hii ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa sababu ni ambayo inafungua fursa sehemu mbalimbali. Kama unavyofahamu, maendeleo ya jamii ndo kitu pekee ambacho kinasimamia sekta zote zile. Kwa mimi kwa leo nimekuja kushuhudia, lakini nimekuwa nikifuatilia michezo mbalimbali toka siku ya ufunguzi hadi leo. Michezo kiukweli vijana wamejiandaa, wanacheza vizuri sana, ushindani mkubwa sana, na ndio maana hadi saa hizi hawajapata ushindi wowote, bado hawajafungana. Lakini unaangalia wana position mpira, wanapiga pasi, timu zote zinashindana kwa ukubwa sana. Hatuwezi kusema tunampa nani ushindi, lakini mpira ni dakika 90. Muda ukiisha tutajua nani atakayekuwa amepata ushindi. Asante sana.
Salama salama, kwema.
Mambo yanasemaje?
Ah, safi kabisa.
Naona leo mko mna kichapa hapa na mwaka wa kwanza.
Ah, leo tuna mtanange mgumu kweli kweli wa kufuzu fainali.
Na game hii ni muhimu sana na ni ya mwisho kwetu sisi kwa mwaka wa tatu ili kuweza kutinga nusu finali kwa mashindano yetu ya IDS Interclass. Ehe, kwa hiyo leo unavyoona mtanange huu ndio unaamua sisi kuingia finali au kupoteza mashindano. Hivyo tupo tunapambana na uzuri Mungu bado yuko upande wetu, game ni 1-1 mpaka sasa.
Ndio. Unawaahidi watazamaji wa Bigambo TV kwamba leo mtatoka na ushindi?
Kwa timu yangu tulivyojiandaa leo tunafuzu finali. Ya, kwa sababu mpaka sasa hivi aggregate ni 1-1 na tuna uwezo wa kuingia finali mpaka sasa.
Kila la heri.
Asante, asante.
Mambo vipi?
Safi sana.
Mambo yanasemaje?
Ah, fresh.
Huu mchezo wa leo unauonaje?
Mchezo wa leo ni mzuri. Ya, kuna mashindano. Ni mzuri kiukweli.
Wewe unashabikia timu gani?
Mimi niko mwaka wa tatu. Ya, nashangilia IDS team ya mwaka wa tatu.
Okay. Mnategemea leo kutoka na ushindi au vipi?
Ushindi muhimu.
Ushindi ni muhimu. Basi ngoja tuangalie nani atatoka mshindi.
Sasa
Waambie basi watangazaji au watazamaji wa Bigambo TV kwamba tunashinda leo.
tunashinda leo uhakika.
Mambo vipi?
Poa brother.
Mambo yanasemaje?
Fresh.
Unaona katika michuano hii ya leo, unaona nani atashinda?
Kwangu mimi leo karata yangu naiangusha kwa IDS first year.
IDS First Year.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu wana deserve, wana wachezaji ambao wana uwezo, lakini pia maandalizi yao moja kwa moja wamejiandaa kwamba wanataka hii mechi. Kwa hiyo kwangu mimi kama mpenzi wa soka, karata yangu naipeleka kule kwa sababu mimi nataka mpira mzuri.
Unapenda kuambia watazamaji wanaokusikiza hapo katika Bigambo TV kwamba timu yenu mmejipanga vipi? Yaani umaridadi ambao mtakaoonyesha leo ili kuweza kuondoka na ushindi.
Kitu cha kwanza ambacho sisi tumejiandaa, kwanza sisi tumejiandaa physically kabisa ndani ya pichi, kwamba sisi tumejiandaa mule ndani kuanzia backline yangu, viungo nilionao, lakini maandalizi hayakuanza hapa. Sisi lengo letu sio tu tucheze mechi tutoe burudani. Sisi lengo letu tuchukue kikombe chochote au ushindi wote ambao unatokea mbele yetu.
Ase bwana, tunaendelea kupata stori mbili tatu kuhusiana na mechi ya leo kati ya IDS mwaka wa tatu na IDS mwaka wa kwanza. Na hapa nina mashabiki mbalimbali, niko na dada yangu hapa na kwa kweli umependeza kweli kweli. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanasemaje?
Safi kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ni DS mwaka wa tatu. Yeah.
Kwa unapenda kuambia watazamaji wa Bigambo TV wanavyokusikiliza hapo kwamba nani ataondoka mshindi katika siku hii ya leo? Ni IDS mwaka wa tatu au ni IDS mwaka wa kwanza?
IDS mwaka wa tatu obvious.
Kwa nini?
Kwa sababu tunajua tumejipanga vizuri kwa mchezo huu, kwa sababu ukiangalia mchezo uliopita tulicheza na second year IDS, ila haukuwa mzuri sana japo tuliondoka na ushindi.
Mmejipangaje? Okay, kwa hiyo unawahakikishia Bigambo TV wanavyokusikiliza hapo watazamaji wa Bigambo TV kwamba mtaondoka na ushindi?
Yeah, tunaondoka na ushindi mnono.
Kwa mkitoka na kichapo?
Hatuwezi.
Mwezi. Aisee, hongera sana. Nawatakia ushindi mwema.
Asante.
Asa bwana, naendelea kupata stori mbili tatu na mashabiki mbalimbali wa timu ya IDS, lakini pia ni mwaka wa kwanza, lakini pia hapa ni mwaka wa tatu. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi napoenda kufanya mahojiano mengine na baadhi ya mashabiki katika kiwanja hiki cha Kenvo. Endelea kuwa na mimi uweze kupata burudani moto moto.